Hongereni kwanza, leo mmeweza kupata sare, lakini pia performance nzuri ya kikosi chenu. Mwalimu aliwaambia nini hasa kuingia katika mchezo wa leo, na tumeona mmefanya vizuri kipindi cha pili?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, lakini Simba ni watu ambao walikuwa kila siku wanatufunga kama sikosei mechi tano zilizopita tumeweza kupoteza mechi zote, lakini kila siku tukiondoka kempu ikiwa inakuja game kubwa kama hii, yani kila mtu anakuwa ana hofu katika moyo wake, kwa sababu ni dele wao wanatufunga. Kwa hiyo kocha hicho hapo kitu anakijua. Hata ukiona kipindi cha kwanza hatukuweza kuperform, lakini Mungu ameweza kujalia, kocha ametuambia mechi hii tutawini, tucheze hivi, Nado fanya hivi, fanya hivi, na ndio maana tumeweza kupata sare, lakini Simba ndo ameitafuta yeye sare, sio si.
Okay, tunaona kipindi cha kwanza mlikuwa mwingi sana kwenye boksi la Simba, lakini kipindi cha pili mlibadilika na tunaona moja ya goli ambayo umefunga ilikuwa ni shuti la mbali. Mwalimu aliwapa maelekezo muweze kupiga mashuti ya mbali kwa sababu mlikuwa mwingi kwenye boksi, au ulimwangalia uzoefu wa Aishi Manula?
Hapa yeye ni hivyo, kwa sababu kipindi cha kwanza tulikuwa tuna off. Ile Simba ni timu kubwa hapa nchini kwetu, kwa hiyo lazima uwe na off, lakini walivyoweza kupata wao goli kwamba sina haina haja tena sisi kukaa nyuma, ibidi tuende mbele na sisi tukandotafute nini magoli. Kwa hiyo kocha amendosema twende mbele tushuti, ndo tunaweza tukapata magoli.
Leo
Hapana, ni uongo. Sio ndo mechi yangu bora niliondocheza vizuri sana kushinda nyingine zilizopita. Kuna mechi nyingi nimenocheza poa lakini sijafunga goli. Leo kwa sababu inaonekana poa kwa sababu nimeweza kufunga goli na kutoa assist. Lakini sio kama ndo mechi yangu bora. Kuna mechi bora mwenyewe nikiziona nasema yes, huyu ndo Iddi Nado.
Idi, umecheza nafasi ya pembeni, ulikuwa unaama, unacheza na Tshabalala pamoja na Kapombe. Beki mmoja wapo, beki gani ambaye alikupa tabu sana ndani ya dakika 90?
Kwa leo Shomari alikuwa mgumu sana kwa leo, lakini wote ni mabeki wazuri na ndo mabeki wangu ninao wapenda mimi. Ila ni kwa leo mimi niko na bora nikae kwa Tshabalala. Leo alikuwa Shomari yuko vizuri sana.